Boko haleluya.
Amen.
Wamama haleluya.
Amen.
Majirani zetu haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tunamalizia tu, waimbaji wamehubiri, sisi tunamalizia tu alafu tunaweka mambo sawa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Basi mimi huku siwaone vizuri, jua linanipiga usoni. Sasa mngekaa huku ili tuonane vizuri huku.
Ni kweli jua limepoa, tokeni kwenye kivuli huko.
Kaa huku ili jua la jioni ni la vitamini pia, kwa kaa huku ili.
Inaonekana kama mmejitenga.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Basi tunaenda kuyasikia maneno ya Mungu kwa ufupi jioni ya leo, lakini pia tuwakaribishe majirani zetu. Wewe ambaye uko dukani, uko nyumbani, uko barabarani, umesimama mahala, basi tukukaribishe mahali hapa. Mahali hapa hatufanyi biashara za kuuza nguo. Mahali hapa tunamhubiri Yesu. Basi karibia taratibu, karibia taratibu uje usikie neno la Mungu. Mahali hapa hatuhubiri dini ya mtu. Mahali hapa hatuhubiri ukoo wa mtu. Mahali hapa tunamhubiri Yesu. Kwa hivyo basi, wewe unaisikia sauti hii, hebu karibia mahali hapo usikie neno la Mungu, kwa sababu neno linalohubiriwa leo kuna siku hutalisikia tena. Utatamani kulisikia lakini hutalisikia tena. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa wakati bado neema ipo, wakati bado Yesu anaendelea kukupenda namna hiyo, amekupa nguvu, amekupa uhai na akili za kuelewa, sogea viwanjani. Haleluya.
Amen.
Tunaenda kuangalia maneno ya Mungu kutoka kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Fungua Biblia yako. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2, tutaanzia mstari wa 15. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2, tutaanza mstari wa 15, nitasoma. Anasema, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Mungu, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Mstari wa 17, na dunia inapita pamoja na tamaa zake zote, na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Ni mistari mifupi tu tuenda kujifunza jioni ya leo kwa muda mfupi tulionao. Huyu ni Yohana, ni waraka wa Yohana kwa watu wote. Anawaambia watu msipende dunia wala mambo yake yaliyomo katika dunia, kwa sababu dunia hii inapita pamoja na mambo yake yote yanapita. Wameimba waimbaji, na ndio maana nasema waimbaji wamehubiri, tunamalizia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ulikuwa ukisikiliza vizuri, waimbaji wamehubiri vizuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia, kwa sababu dunia inapita na mambo yake yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halafu anaendelea mbele anasema, maana ukipenda dunia, kumpenda Mungu hakuwezi kuwemo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yawezekana unajiuliza kuipenda dunia ni kwa namna gani? Na bado sisi tuko duniani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema usipende dunia na mambo yaliyomo katika dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maanake kuna mambo ambayo mtu wa Mungu hatuwezi kufanya, hatuwezi kuendana nayo, lazima tuyakatae.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amin.
Hata wewe ambaye hujaokoka, kuna mambo ambayo Mungu anayakataza ya kwamba usiyafanye. Maana yake unapolisikia neno hili ugeuke na kuyaacha na kuja kwa Yesu Kristo, umpokee kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili siku ile atakapokuja twende wote mbinguni. Ongeza makofi kwa Yesu Kristo.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tumezoeleka walokole kwamba tunalia na kupiga kelele. Lazima tupige kelele. Hatuwezi kuacha kulia, hatuwezi kuacha kupiga kelele ili ngali watu hawajaokoka bado. Mpaka tuone watu wanaokoka ndipo tutaacha kupiga kelele. Biblia inasema usipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kisoma Mathayo anasema siku hizi za mwisho upendo wa wengi utapoa. Maasi yatazidi sana, alafu upendo wa wengi utapoa. Tunaona mambo haya yakitokea kwamba watu wameipenda sana dunia kuliko kumpenda Mungu. Tunaona maasi yamekuwa mengi kuliko kuifanya kazi ya Mungu. Tunaona hata wale ambao walikuwa ndani wanatoka nje kwa sababu ya maasi. Tunaona upendo wao unapoa ndani ya Mungu. Tunaona upendo wa ndugu kwa ndugu unapoa, ni kwa sababu siku zinakaribia. Hasa jioni ya leo Mungu anatukumbusha kwamba usipende dunia wala mambo yaliyopo katika dunia hii. Maana ukiipenda dunia, kumpenda Mungu hakuwezi kuwepo ndani yako. Lazima uachane na dunia, na kuachana na dunia ni huko ni kuyaacha mambo ya dunia na kuyafuata matendo ya Kristo Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua leo kuna injili za kudanganyana, kupaka watu mafuta, unapaka watu, unampaka mafuta na jana mnaenda. Ni hasara kweli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni hasara. Ni hasara. Na injili hizo hatuwezi kuhubiri siku hizi. Mimi siwezi kuhubiri, siwezi. Nashukuru na wazee wangu mhubiri hizo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kwenda mbinguni kwa kupakwa mafuta, huwezi kwenda mbinguni kwa kula chumvi, huwezi kwenda mbinguni kwa kuchukua sabuni ya upako upake, huwezi kwenda mbinguni. Kwa hiyo wanaoenda mbinguni waliotubu, wakabatizwa, waliomkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao, ndio watakaoenda mbinguni. Kama hukumkiri Yesu huwezi kwenda mbinguni. Achana na dunia wewe. Dunia inapita. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Dunia inapita. Wachawi wanapita. Uzuri unachuja. Biblia inasema mwanadamu ni kama maua.
Amen.
Linapochomoza jua huchanua, lakini linapozama jua ananyauka. Yaani kuna siku nitanyauka. Mimi Fred huwezi kwanza sikujitambulisha. Naitwa Fred jamani.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Yaani kuna wakati hutaniona tena hivi. Miaka 15 ijayo mbele hutaniona hivi, utakuta nimebadilika. Utakuta na watoto napeleka shule, maana umri unaenda huo.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Umri unaenda huo. Sasa unajivunia nini wewe? Bwana asifiwe.
Amen.
Wale ambao mnaoona leo, miaka 10 ijayo hutawaona hivyo. Kwa hiyo basi na mwanadamu pia huu mwili unapita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana Biblia inasisitiza kwamba linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Jioni ya leo tunakumbusha kwamba usipende dunia na mambo yaliyomo katika dunia, maana dunia inapita, dunia inapita.
Amen.
Biblia inasema dunia itakunjwa kama karatasi, itatupwa huko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima tuseme ukweli. Kwenda mbinguni sio lele mama. Na ndio maana wakati mwingine tunaitwa washamba. Walokole lazima tukubali kuwa washamba.
Ndio.
Ndio maana wakati mwingine tunaita waliaji, hatuna kazi. Lazima tukubali, lakini tunajua tunachokifanya kwamba tunaliandaa taji letu huko mbinguni, ili siku tukifika huko tukute mahala pako salama. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema hivi, kila mmoja atalipwa sawa na matendo yake. Mchawi utalipwa sawa na uchawi wako. Wewe mzinzi utalipwa sawa na uzinzi wako. Wewe muongo utalipwa sawa na uongo wako. Wewe mlevi utalipwa Utalipwa sawa na ulevi wako. Wewe msengenyaji utalipwa sawa sawa na matendo yako. Asikudanganye mtu kwamba ukifa ndio utaokoka. Ukifa unaenda kuzimu kama ulikuwa wa kuzimu, na kama ulikuwa wa mbinguni ukifa unaenda paradiso. Hakuna uongo. Nani amekudanganya?
Waambie.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Acheni kudanganywa. Acha kudanganywa. Acha kudanganywa. Wanakwambia huwezi kuwa mtakatifu duniani. Maana anayesema hivyo wanalipinga neno la Mungu. Neno la Mungu linasema hivi, watakatifu waliopo duniani hao ndio wanaopendezwa nao. Kina nani hao? Si kina sisi. Aliyekwambia mtu akifa ndio anaokoka nani? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, kwa kinywa mtu ukiri, alafu kwa moyo
Taokoka.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Manake ukifa huwezi kukiri. Ili uokoke na kwenda mbinguni lazima ukiri kwa kinywa chako. Kwa hivyo basi asikudanganye mtu kwamba ukifa watakufanyia ibada za wafu eti wanakutubia dhambi. Wewe njoo uokoke ukiwa mzima hivyo. Bwana asifiwe. Wanakudanganya. Wala hakuna anayebeba mizigo ya mwingine. Maana Biblia inasema kila mmoja atabeba furushi lake mwenyewe. Kwa hiyo ukifa kama ulikuwa mwenye dhambi, wewe ni jehanamu. Hakuna kupepesa macho, ni jehanamu moja kwa moja. Kama ulikuwa mtakatifu ni mbinguni moja kwa moja, hakuna kupepesa macho. Mtu akifa ni hukumu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu akifa ni hukumu. Watu wa Boko tusikieni ya kwamba mtu akifa ni hukumu. Hakuna ibada inayoweza kumbadilisha mtu akifa ili aende mbinguni. Kinachombadilisha mtu kwenda mbinguni ni kukiri na kuamini kwa kinywa chake ya kwamba yeye ni Yesu aliyekufa na kufufuka katika wafu. Ndipo atakapookoka, ndipo ameitengeneza njia ili aende mbinguni. Akifa anawezaje kuongea? Acha uongo. Dunia inapita hii. Watu wameing'ang'ania tu. Wanaona wanaoenda kanisani ni washamba. Lakini ni kweli kabisa tuko shambani na Yesu anatupalilia. Ipo siku atatuvuna. Waacheni waendelee kutuona washamba. Ni kweli tuko shambani. Tunataka tuambie tuko shambani na Yesu anatupalilia. Ipo siku tutavunwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vitu vyote vinapita hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani siku ile tunanyakuliwa, kama utakuwa bado uko hai, hata hizi nguo tu haziendi, hizo ulizovaa zinaachwa hapa. Mwili huu unaachwa. Wanasema tutavaa miili mpya. Yaani miili mingine sio hii. Acha kujidanganya. Unadanganywa tu. Mwingine kwa sababu una hela wanamfunika funika, wanakunyunyizia maji ya hapa, hawakwambii ukweli. Ukweli ni kwamba usipoacha dhambi, mbinguni kwenda ni ndoto. Mbinguni utasikia kwenye taarifa ya habari tukienda, huwezi kwenda mbinguni, lazima uokoke leo ndio uende mbinguni.
Ya, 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 ya. Kweli. Kweli.
Lazima tuseme ukweli. Nikakutana na mwalimu mmoja akaniambia, Fredi. Nikasema nani? Akasema nyinyi wahubiri ndio mnafanya watu wasiende mbinguni. Ehe, niambie kwa nini tunafanya watu wasiende mbinguni? Wakati Biblia inasema hubirini. Akasema nyinyi mnawatisha watu. Unamfuata mtu moja kwa moja unamwambia wewe una dhambi na usipoacha dhambi unaenda jehanamu, sijui nini na nini. Hapana, lazima mueleze watu upendo wa Yesu. Lazima muwakusanye watu taratibu taratibu. Nikashangaa, sikumjibu chochote. Nikafikiria ndani ya akili yangu ya kwamba dakika tulizo nazo ni dakika za nyongeza, alafu uanze kumvuta mtu kama unambembeleza kunywa chai, wakati dakika ni za nyongeza. Dakika tulizo nazo lazima tunyooke namna hii. Akikataa yeye, lakini amesikia. Mpe Bwana makofi na vigelegele.
Hallelujah.
Yaani injili inahubiriwa mpaka kwenye redio, alafu kila sehemu inahubiriwa, alafu tena mimi nifike hapa nianze kubembeleza tena.
Usipookoka mama, njoo Yesu wa upendo. Wa upendo alishakufa msalabani. Anasema kila atakayeliita jina lake ataokolewa. Wewe unataka tukubembeleze nini? Njoo. Njoo kwa Yesu kijana. Dunia inapita. Fasheni za dunia kuna wakati utaziona tena. Kuna wakati utatamani uende na fasheni za dunia, lakini umri wako haukuruhusu. Kuna wakati utatamani uvae na dunia, lakini wakati haukuruhusu. Wakati ni sasa wa kumkimbilia Yesu. Usijione mjanja kwa sababu mzima wanja wote wako kwa Yesu. Wajanja tumekwisha kumtambua shetani, tumemkimbilia Yesu haraka. Hatuko tena huko, tumeiacha dunia, tumemkimbilia Yesu. Achana na dunia, inapita. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema ukipenda dunia wala kumpenda Mungu hakuwezi kuwemo ndani yako. Hiyo ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Tahadhari. Yesu alisema zile siku za mwisho watainuka manabii wengi sana. Wengi. Lakini sasa cha kutisha zaidi alisema watakuja kwa jina la nani?
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amin.
Na watu hawa wapo kibiashara, ni wafanyabiashara kama watu wengine tu, ni wauza nguo kama wanaouza wengine, ni waganga wa kienyeji kama watu wengine. Hatuwezi kuogopa kuwasema kwa sababu wanawadanganya watu, hawahubiri watu maovu yao kuyaacha, wanawakumbatia watu ili wapate pesa. Nataka kukwambia leo, usipotubu dhambi, hata kama ungeoga mafuta mbinguni huendi. Hatuendi kwa kupaka mafuta, tunaenda kwa kumwamini Yesu na kuacha dhambi.
Ndiyo.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tuwafiche sasa. Eti.
Hapana.
Tuwafiche.
Kwambie.
Sasa Biblia inasema tuseme ukweli wote, tunasema.
Yeah.
Na Biblia inasema shaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru na nyinyi mtakuwa huru, huru kweli kweli.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu nimekwisha kuijua kweli, lazima niiseme kweli, siwezi kupindisha pindisha. Akati naona pamenyoka. Acha dhambi uende mbinguni, endelea na dhambi uende jehanamu basi.
Tosha.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Swala kwanza kubembelezwa we. Dakika hizi zimeisha hizi.
Shauri yako.
Tunaweza tusimalize mkutano hapa halafu tukawa tayari tumeshanyakuliwa, ukaona tena sipo hapa. Bwana asifiwe.
Amina.
Tunaweza tusimalize hapa, usinione. Wakati unaendelea unaweza usione wazee, ukashangaa mafundi mitambo hawapo hapa, ukajiuliza ni kwa nini. Ni haya tunayosema leo hapa muda huu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hivyo basi, watu wa Boko Chama huku, neno ni hili: usipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia, maana dunia inapita na mambo yake yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Dunia inapita. Wengine wamejidanganya na dini, wakifikiri dini sijui kama nini, wamefanya kama kichaka. Bwana asifiwe sana. Unamhubiri mtu anakuambia, Bwana, mimi nina dini yangu ya baba na mama. Dini inakusaidia nini? Una Yesu inakusaidia nini? Bwana asifiwe. Dini inakusaidia nini? Bado unazini, bado unaiba wake za watu. Dini inakusaidia nini? Inakusaidia nini? Bado unalewa, dini inakusaidia nini? Bado unaloga watu, dini inakusaidia nini? Okoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ujanja ni kuokoka.
Hilo tu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ujanja ni kuokoka.
Kabisa.
Bwana asifiwe sana. Na hatutaacha kupiga kelele, hatutaacha kulia, maana ni kazi yetu hii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakikuita mlokole mliaji, sema ndio, ndio kazi yangu. Tusipolia nani atalinda taifa hili? Nani atalinda taifa hili?
Hamna.
Tusipolia. Nani atatuepusha na ajali barabarani? Tusipolia. Kwa Lazima tuhubiri na tulie pia, kumlilia Mungu kwa habari ya nchi yetu, kumlilia Mungu kwa habari hata ya vyombo vyetu vya moto, maana tunatembea na mauti. Hivi vyombo tulivyo navyo unaweza ukatoka hapa kikakuwa hapo, na Yesu hauna ndani, unaenda moja kwa moja, umekufa kwa mateso, unaenda kuishi kwa mateso. Maisha gani? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa unakutana na mtu mwingine analinga, analinga. Unalingia nini? Unalingia vitu viharibikavyo. Binti unailingia uzuri. Walikuwepo wazuri, wako wapi? Kijana, unalingia nini? Walikuwepo, hatunao tena leo. Hawapo. Unalingia fedha. Wewe utafanana na Sulemani? Utafanana naye Sulemani? Unalingia fedha. Unalingia nini? Nini kinakupa kiburi cha kutokusogea kwa Yesu mwanadamu? Nini kinakupa kiburi? Nini kinakupa kiburi? Mwingine anaangalia wazazi, anaangalia ndugu kwamba watanionaje. Siku ile utasimama na baba yako, siku ile hautasimama na mama yako, siku ile hautasimama na shangazi yako. Wote nao watakuwa sehemu yao, wamesubiri hukumu zao, na wewe ukiwa unahukumiwa. Bwana asifiwe sana. Maana kila mmoja atahukumiwa yeye kama yeye.
Amen.
Leo unaangalia mke wako, mke wangu mwenyewe, mke atakusaidia nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Kila mmoja atasimama kwa zamu yake kutoa hesabu ya matendo yake. Alifanya nini duniani? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alifanya nini duniani, kwenye dunia hii inayopita? Ni upendo tu Mungu alionao mpaka leo watu wa Mungu kuendelea kuzisikia habari za Yesu wa Tanzania. Maana kuna watu wengine hawasikii habari hizi, lakini kuna watu wanasikia habari hizi, wana uhuru, wana amani, wamekaa majumbani mwao, bado wana viburi, wanajiona kwamba ndio wamefika. Nataka kukwambia hapa duniani tunapita, sema tu ni kwa sababu hujafunguliwa macho yako ukaona duniani ni wasafiri, tunaelekea mbinguni. Hapa tumepangishwa tu. Ukigundua hilo, kimbilia kwa Yesu mapema, achana na dunia, maana unavyovitegemea vitakuangamiza hivyo hivyo. Bwana asifiwe.
Amina.
Mwingine akimiliki vitu kidogo tu, akimiliki kidogo tu, hataki hata kumjua Yesu.
Wa nini?
Hataki hata kumjua Yesu.
Wa nini?
Kwanza hataki.
Kusikia.
Wengine wanasema tunawapigia kelele. Siku moja tukiwa mahala fulani tunasali. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kijana mmoja anajifanya, anajiita jeuri sana. Sisi tunaendelea na mkesha, akaingia kwa jeuri. Unajua hizi nguvu nazo, laiti kama ungejua kwamba uko hivyo ni kwa sababu ya Mungu na huruma tu za Mungu, yawezekana ungekuwa umeshakufa. Kwa nini wangapi wamekufa na wewe uko hai? Kwa nini uko hai? Yule kijana akaingia mlangoni akasema zima vyombo. Sasa mimi nimekaa pale napiga piga, wana praise wanaendelea kuimba, zima vyombo. Nimesema usikii? Si unajua tena walokole huwezi, hatuna hiyo, huwezi kusimama ukaanza kupigana na mtu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana Biblia inasema tutachukiwa na kila mtu. Tutachukiwa na kila mtu. Mlokole na nakupende. Na nakupende. Na nakupende. Yaani wewe unamwambia mtu mwenye majini yake acha majini akupende? Hawezi. Sasa huyu kijana akawa ni jirani yetu. Anakuja, baba yake amepooza yuko ndani. Kwa hiyo tunapopiga zile drums zinapiga kelele, baba yake amepooza, anahitaji kupumzika. Kwa hiyo akati akaingia pale, tunaendelea na sifa zima.
Mimi nikaendelea nikasema labda ataogopa jamani, kanisani nako anaenda kule tuvurugu kanisani. Maana kuna siku nyingine walitupiga na mawe juu huko. Tunaendelea tukasikia mawe papa hapo juu. Kutoka wamekimbia. Zima, hatukuzima, akaja. Huyu zima huu. Akaja, nimesema zima, akaja mpaka madhabahuni, akafika madhabahuni, anataka kunikaribia kunishika. Mzee wa kanisa akamzuia. Akamzuia, akamwambia, kijana, tatizo nini? Tatizo nini? Tatizo nini? Eti tunampigia baba yake amelala, amepoza, tunampigia kelele. Nikasema laiti huyu kijana angejua tunayempigia kelele, angemleta babake haraka sana hapa ili tunampigia kelele amuinue ainuke juu ili atembee. Lakini kwa sababu amefungwa pamoja na baba yake, wanaelekea kuzimu bila kujitambua. Anaingia mpaka kanisani, anafanya fujo. Wewe unafanya fujo kanisani? Kanisani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikajiuliza, kumbe uzima unadanganya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzima unadanganya watu. Hizi mali zinadanganya watu. Mtu mwingine akimiliki tu kanyumba kamoja na vyumba vitatu vya wapangaji, basi amekuwa mwinyi wa mtaa huo. Mtu mwingine akimiliki tutunguli tuwili, basi anajiona mtu. Wewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunawaambia wachawi wa Boko ya kwamba tumeokoka, tunaenda mbinguni. Tunawakaribisha na nyinyi muungane pamoja na kamati hii ya watu wanaoenda mbinguni, maana uchawi huo ipo siku utawakaba wenyewe, mtawaua. Achana na uchawi, njoo kwa Yesu wewe. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Wanakudanganya mama, unadanganywa. Utamaliza kuku zako zote, unakula matembele, kuku na wapelekea waganga, wanaendelea kukudanganya. Mbuzi zako napelekea waganga, wewe unakula cabbage. Achana, wanakudanganya hao. Njoo kwa Yesu, kuku zako utakula mwenyewe, hela zako utatumia mwenyewe, kwa jina la Yesu Kristo. Na nyinyi waganga mnaodanganya watu, wachawi mnaodanganya watu, mwisho wenu upo karibu. Msipokubali na kuokoka, hatuwezi kupepesa macho. Mwisho wenu upo karibu. Msipomkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu, mwisho wenu upo karibu. Kwani ni mbali basi? Kwani ni mbali? Leta ujanja ujanja, unadanganya watu, unatusumbua sumbua kanisani, wewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa wewe ambaye ulali usiku, tunafahamu kwamba ulali, kwani uongo? Tunalala unakabwa kila siku. Sasa leo tunahubiri hapa, unaona uoga, unaona uoga kusogea, lakini usiku ukirudi tena wanarudi kuendelea kukaba. Ni maisha gani hayo? Maisha gani? Mimi nilivyookoka nikasema asante Yesu. Wakati bado nikiwa bado mchanga, nikasema nitarudia dini ya wazazi wangu na baba yangu na mama yangu. Lakini nilipofundishwa neno nikalielewa, nikasema siwezi tena kurudi nyuma, naelekea Kanaani, nitazidi kusonga mbele kwa sababu najua nilikotoka.
Amen.
Mimi hata mchawi mimi sielewi uchawi. Mimi tumeishi na wachawi. Tumeishi na wachawi. Anayesema kwamba eti ukimuona mchawi na wewe mchawi, mimi simwamini. Kwa sababu mimi niliwaona alafu mimi sio mchawi. Mimi niliwaona na mimi sio mchawi. Unakutana naye, unakutana naye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Umelala, umefunga mlango, unaamka mlango umefunguliwa. Umelala dirishani, unakuta dirisha linagongwa. Ukichungulia hamna mtu. Kwa hiyo wachawi mbinu zenu tunazifahamu. Tunawajua watu vizuri. Ni heri ujisalimishe mapema.
Tunawafahamu. Tunawafahamu. Mimi hata nikisikia mlokole analogwa, logwa mpaka ufe. Wewe uombe unafikiri ulogwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tukishaokoka, tukishaingizwa ndani ya Yesu, hatulogeki tena. Hakuna mchawi wa kutuweza, hakuna mchawi wa kutuvamia, kwa sababu tunalindwa na nguvu za Mungu, kwa sababu tunalindwa na nguvu za Mungu.
Haleluya.
Watoto wetu wanalindwa, familia zetu zinalindwa, ndugu zetu wanalindwa, kwa sababu tumeokoka.
Hakuna ulinzi, hakuna ulinzi nje hapo. Vinginevyo watakutengenezea bodyguard atakufuata, atakuwa anakulinda. Lakini mchawi hatengenezei bodyguard. Bodyguard hawezi kuzuia mchawi ashindwe kukuloga. Unalogeka tu vizuri. Pamoja na bodyguard wako wote mnalogeka wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yuko bodyguard mmoja ambaye halogeki, ni Yesu Kristo. Akikulinda hakuna wa kuingia, akikulinda hakuna kukukamata, akikulinda familia yako inalindwa yote.
Ngome.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hey. Lakini lazima kwanza uachane na dunia. Lazima kwanza uachane na nini?
Na dunia.
Na mambo yake yote. Maana uache uchawi, uache ulevi, uache uongo, uache uzinzi,
Uache usengenyaji, vitu vyote uviache, ndipo utakapolindwa na Yesu Kristo. Wewe unayelogwa usiku, usipookoka utaendelea kulogwa mpaka siku ya mwisho.
Huo ndio ukweli.
Magonjwa yanakusumbua bila kuokoka hamna, hakuna tiba. Tiba iko kwa Yesu. Umetafuta suluhisho la matatizo yako umeshindwa. Jioni ya leo yuko Yesu Kristo mtendaji, mtenda miujiza, yuko mahali hapa. Sogea kwenye viwanja hivi ili ukutane naye. Amesema, njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito.
Kuna mizigo mizito. Kuna mizigo mizito. Laiti kama ungefunguliwa kuona moyo wa mtu, ungekuwa unatembea na miwani mieusi kabisa, usio unaona tena. Bwana asifiwe.
Maana kuna watu wanateseka. Wewe unajiona kabisa unateseka, lakini bado umeng'ang'ania dhambi, itakupeleka wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Jioni ya leo sogea. Yawezekana umelala kitandani, unaisikia sauti kwa mbali. Hebu sogea, sogea karibu. Mahali hapa tunamhubiri Yesu, hatubiri dini. Dunia hii inapita na vitu vyote vinapita. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usipomwamini Kristo huwezi kwenda mbinguni.
Tena kudanganywa, hakuna njia nyingine. Wengine wanadanganywa, maana Biblia inasema huwezi kusema unamjua Mungu akati mwanaye humjui, wewe ni muongo. Kwa hivyo mtu anayetambia anamjua Mungu, anamjua Baba, lakini mwana hamjui, anatudanganya. Na anayesema anamjua mwana na baba hamjui, anatudanganya.
Lazima njia ya kwenda kwa Mungu, kwanza lazima umpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndipo uende mbinguni.
Basi Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Jamani, Mungu awabariki. Mungu awabariki sana kwa kusikiliza neno hili. Biblia inasema Mungu ulituma neno lake ili likawatoe watu katika maangamizi yao. Inawezekana iko shida inakusumbua. Yawezekana kuna mambo yanakusumbua. Yawezekana unajiuliza uchawi huu nitauachaje? Sogea. Sogea tukuelekeze utauachaje. Sogea.
Yawezekana unajiuliza nitaachaje dhambi?
Njoo, njoo. Njoo tukuelekeze namna kuacha dhambi, kwa sababu hata sisi tulikuwa wenye dhambi tukaiacha, na sasa tuko kwa Yesu Kristo, tunatumika mbele zake kama watumwa wake.
Sogea. Naomba wote tusimame juu. Wote tusimame juu. Na wewe uliokaa mbali basi sogea. Na Mungu akubariki sana kwa kulisikia neno. Maana neno hili yawezekana usilisikie tena. Maana hatujui kesho yetu. Na Biblia inasema wakati unaokubalika ni sasa. Maana wakati unaokubalika ndio wakati wako wewe. Wakati usioujua sio wa kwako. Kwa hivyo basi sogea. Sogea, watumishi wa Mungu wako mahali hapa ili waweze kukuombea maisha yako yabadilishwe, na wewe mmoja kati ya wale ambao wataenda kumlaki Yesu pale mawinguni. Sogea. Sogea. Na Mungu akubariki sana. Mungu awabariki sana. Wacha nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu wala hakuna Mungu mwingine. Wewe ni Mungu wala hakuna wa kufanana na wewe. Wewe ni Mungu na sisi ni watoto wako, ni kazi ya mikono yako. Tunakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo. Umetupa kibali cha kulisikia neno lako ya kwamba dunia hii inapita na mambo yake yote yanapita. Baba, tunakushukuru kwa neno hili Jehova. Umetupa neema, umetufunulia siri hii. Tunakushukuru Bwana. Ubarikiwe kwa uaminifu wako, ubarikiwe kwa maneno yako mazuri, ubarikiwe maana wewe ni mwaminifu. Ubarikiwe uliyetupa neema ya kulisikia neno hili Bwana. Neno hili Jehova limesikiwa ndani ya masikio ya watoto wako Bwana. Naomba neno hili Jehova likapate kuzaa matunda, likapate kuzaa matunda, likapate kuzaa matunda yapatayo toba katika jina la Yesu. Msaidie kila mmoja aliyelisikia neno hili likaweza kufanya kazi sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Ee Mungu uliye hai, endelea kusimama pamoja na kila mmoja mmoja katika jina la Yesu Kristo. Adui anayeliiba neno ana mamlaka, ninavunja kazi zake, ninazipiga kwa jina la Yesu, ninaangamiza kwa jina la Yesu, bali ninaalika neema na nguvu yako ikaendelea kumlinda kila aliyesikia neno hili, ili likafanyike uzima, likafanyike uponyaji juu ya maisha yake katika jina la Yesu. Tunakushukuru kwa jioni nzuri.
Asante Bwana, maana ni mwema, uinuliwe maana ni mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo ninakubariki Bwana mabwana, ninakubariki Bwana wa majeshi, ninakubariki Mungu mwenye neema. Katika jina la Yesu ninakutukuza, ninakubariki katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Ongeza tena makofi na vigelegele. Karibu.
Makofi na haleluya, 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 haleluya. Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya neno. Haleluya, haleluya, haleluya. Dunia inapita na mambo yote yaliyomo. Wewe mwanadamu, achana na mambo ya dunia. Wewe mwanadamu, achana na ulimwengu huu. Mambo ya duniani yanapita, uzinzi unapita, ulevi unapita, uongo unapita. Enyi wachawi wa boko, mmeambiwa achana na mambo ya dunia. Dunia hii inapita, ni siku moja itakunjwa kama karatasi. Njoo kwa Yesu akuokoe, njoo kwa Yesu akuokoe. Tunahubiri injili ya kweli, hakuna kulemba, hakuna kubembeleza. Umeambiwa sio leo. Ukienda kufanya kiburi, jehanamu ni ya kwako. Haleluya, haleluya, haleluya. Ewe mchawi, ewe mzinzi, ewe mwongo, haya ndiyo mambo ya dunia. Acha kujivunia mali ulionayo, acha kujivunia uchawi. Uchawi huo utakupeleka jehanamu, uzinzi huo utakupeleka jehanamu, uongo utakupeleka jehanamu, ukahaba utakupeleka jehanamu. Achana na mambo ya dunia hii. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Basi tumeweza kuisikiliza neno la Mungu, injili ambayo ni habari njema iletayo wokovu, iletayo uzima. Wewe uliyesikia, pokea na ubadilike. Wewe uliyesikia, pokea na usimame, ukaokoke, ukampokee huyu Yesu.
Mhubiri amesema kwamba hakuna kupapasa papasa au kupepeta pepeta macho na kukuhubiri neno kwa kukupaka mafuta. Anakuambia ule ukweli ya kwamba ukitenda dhambi usipookoka njia yako ni motoni. Ukiamini na kuokolewa, basi wewe njia yako Yesu ameshaiandaa. Utafikia mahali palipo pazuri, kwa sababu alipaa kwa mbinguni kwenda kuandaa makao ya yule ambaye atakuwa amekiri na kuliamini jina lake. Kwa hiyo hakuna kulemba, ni hakika unaambiwa ule ukweli. Kukanyaga mafuta hakupeleki mbinguni, kunywa maji ya upako hakupeleki mbinguni, wala ile chumvi unadanganywa, wala kitambaa unachodanganywa hakikupeleki mbinguni. Mbinguni utaenda kwa kumwamini Yesu Kristo tu peke yake. Haleluya! Basi ni wakati mzuri ambao sasa tumeenda kufika mwisho. Tusimame ili tumwambie huyu Mungu wetu ya kwamba Mungu wetu asante, tulinde sasa tuondoke nyumbani kwetu. Haleluya! Hakuna jambo lingine tena ambalo limebaki mahali hapa. Yesu Kristo ndiye mtawala wetu. Ni lazima tumwambie kila tunapopita, yeye ni kiongozi wetu. Kila tunakokwenda, yeye tuko naye. Hivyo kila mmoja mahali aliposimama kwa miguu yake, tuweze kumshukuru huyu Mungu kwa ajili ya kuahirisha ibada. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu uliye hai, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu, wewe ni kiongozi wetu. Tumelisikiliza neno lako la kuachana na mambo ya dunia. Yote yale yaliyomo katika dunia hii ni mambo yanayopita. Dunia hii inapita. Sisi ni wageni katika dunia hii, sisi ni wasafiri katika dunia hii. Hivyo Mungu wetu, tunaenda sasa kuahirisha ibada yetu. Hatuahirishi baraka zako, wala hatuahirishi ulinzi wako. Ulinzi wako ndio kuambatana na sisi kila mmoja mahala anapopita. Bwana upasafishe, Bwana upatakase. Ee Mungu wa amani, neno hili lipenye kwa kila mmoja, hata huyo aliyesikia akiwa mbali limemfikia ya kwamba achana na mambo ya dunia. Dunia hii inapita, ndivyo neno lako Mungu linavyosema, na ulisema ya kwamba dunia itakuja kukunjwa kama karatasi. Hakika tunaamini hivyo. Hivyo Mungu wetu na Baba yetu uliye hai, tunahitaji sasa kutawanyika na kuelekea majumbani. Tunahitaji ulinzi wako pamoja nasi Bwana. Mlinde kila mmoja mmoja, ee Mungu wa amani. Mungu wetu, tunavunja na kuharibu visiki na vigingi ambavyo vinaweza vikawa vikwazo katika mapito yetu Bwana. Baba, safisha na takasa mapito yetu. Mungu wetu, utaenda kubariki na kulinda vile vyombo vya moto tunavyovitumia wakati wa usafiri na kwenda nyumbani, vitaongozwa na wewe mwenyewe Bwana. Shetani hana nafasi ya kugusa mtoto wa Mungu. Sisi tumeokoka na tunakuamini wewe. Jina lako ni kuu, tuko ndani yako nawe ndani yetu. Shetani hana nafasi. Ninakushukuru nikiamini ya kwamba Mungu wa amani utatulinda, utatuongoza, na yote ambayo Baba tumeyahubiriwa hapa utaenda kutenda kazi na mioyo yetu, na dunia hii inapita, tutaiacha. Baba, naomba na kushukuru ni katika jina la Yesu.